Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu hapa kwa Team Zari yamekuwa ni mengi kweli kweli, baada ya Team Zari kuwa ameposti picha ya Tanasha Donna Oketch akionekana anajificha ficha, yani yupo Bongo lakini anajificha ficha. Team Zari wanasema kwamba Tanasha Donna Oketch amekuja kwa Diamond na lengo kubwa ni kumzalia Diamond mtoto wa kike. Kwa manake anataka pia wamemwona Diamond mtu ambaye anapenda watoto wa kike kwa sababu Tiffah anapendwa sana, ndio maana yeye pia amekuja na unaambiwa Tanasha Donna Oketch yupo Tanzania kuanzia Ijumaa, yupo Tanzania na yupo pale kwa Diamond analala mizagamo kama kawaida. Sasa anakuwa anajificha ili asiweze kuonekana kwa watu, ili waweze kuwafurahisha watu wa Instagram kwamba mimi nimeleta tu mtoto, kwa sababu Team Zari wanasema kwamba Team Tanasha baada ya kuonekana NJ peke yake akiwa na babake, walimpongeza sana Tanasha Donna Oketch kusema kwamba wewe ndo mwanamke wa nguvu, kwa sababu hautaki shobo kujipendekeza kwa Diamond, umeamua kutuma mtoto aje kumwona babake, lakini wewe umeamua kubaki kule kule na issue zako. Kumbe Tanasha Donna Oketch bila kujua huyu shabiki ama shabiki wa Tanasha Donna Oketch bila kujua kwamba Tanasha pia yupo Tanzania na yupo kwa Diamond. Yeye akawa wamejilipua kusema kwamba oh, Tanasha yeye ana akili tofauti na Zari the Boss Lady, Zari ambaye huwa anajipendekeza, lazima aje na watoto, anashindwa kuwakatia tiketi ya ndege wakaja moja kwa moja mpaka kwa babao akawapokea, lakini yeye mpaka walete kujipendekeza tu, huwa anataka kuzagamuliwa. Kumbe hawakujua kama Tanasha Donna Oketch pia yupo nchini, yupo kwa Diamond na hajatuma mtoto, ila amemleta mtoto yeye mwenyewe, na mtoto yuko kwa Mondi na Tanasha yuko kwa Mondi, mizagamo kama kawaida. Kwa timu Zari wamekuja kusema kwamba mwanamke huyu anajipendekeza na sasa hivi amekuja kutafuta mtoto kwa udi na uvumba, yani amekuja liwalo na liwe, nataka mdogo wake na NJ, nataka mdogo wake na Nasibu, nataka awe wa kike pia, kwa manake ili uweze kumpenda kama unavyompenda Tiffah. Jamani, ni timu, si maneno yangu, ni maneno ya Team Zari. Sasa baada ya kuwa wamesema hivyo, naona maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa, wakijaribu kuelezea. Huyu anasema kwamba jamani, ni aibu kwa kweli. Wao walimtukana juzi Zari the Boss Lady kusema kwamba Tanasha Donna Oketch ana akili, ameamua kumtuma mtoto, alafu yeye akabaki kule kule. Angalia sasa kilichowakuta, wanaumbuka wenyewe maskini wa Mungu. Wanasema kwamba du, I say ninashangaa kwa kweli kumuona Tanasha Donna Oketch wakati timu yake wamesema kwamba eti yeye kabaki Kenya kamtuma mtoto. Zari ndio mtu ambaye anajipendekeza kila siku kuleta watoto na yeye mpaka aje, ni kujipendekeza. Wanasema kwamba sasa waache kumtukana Zari. Wanasema kwamba jamani negative, jamani hizi sio nzuri. Wanasema kwamba waache kumtukana Zari. Kumtukana Zari wakati wote ni tabia zao ni zile zile. Zari mnamtukana kwa sababu analetaga mtoto wake, analetaga watoto wake wa Diamond na yeye mwenyewe akija, halafu mnaanza kumtukana eti anajipendekeza. Mbona na yeye pia kaleta mtoto afu akajileta na yeye mwenyewe, kaja kufanya nini? Wasema Zari ndio habari yao, bila yeye no news. Kwa hiyo lazima wamposti, ila waache kusema kuwa asitukane na asikutane na baby daddy wake akileta watoto, wote ni wale wale tu. Wasema kwamba waache kumsema Zari wakati wao ndo wanafanya hayo hayo. Wasema kwa Zari wamejaribu kila kitu na yote yamewarudia wenyewe. Kwa hiyo sasa hivi hakuna wa kumtishia wala kumtisha mwenzie. Zari atabaki kuwa Zari na wao watabaki kama wao. Wanasema kwamba nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba wow baby you said it, but she is ashamed but she is there now see. Anaona aibu kweli kweli. Wanasema kwamba I told you, now you know. Sasa kwamba niliwaambieni jamani kwamba huyu mwanamke amekuja na yeye pia. Sidhani kama Angel atakuwa amekuja peke yake. Sasa nadhani nilichoambia mmekiona. Wanasema kwamba I was wondering how NJ can be alone. Nilikuwa nashangaa inawezaje NJ akawa peke yake. Nilishangaa sana, kumbe naye amekuja. Wasema sio kama Zari, lakini unasema kwamba du, nimecheka kweli kweli. Timu yake kututukana kote kule, kumbe naye kajipendekeza kajileta, kumbe yuko kimya kimya tu. Wanasema kwamba ndio anajifanya kama ka move on, kumbe amejikileta kwa papa wa kichape kirudi tena Kenya. Hajawahi kumove on mwanamke hata siku moja, anampenda. Na hapa imetokea baada ya kusikia Tanasha Donna Oketch amesikia Zuchu hayupo tena, akabidi apate nafasi ya kurejea haraka sana. Huyu anasema kwamba yule ancestor wa Nigeria akisema so, co-parenting from a distance, sijui maturity, sijui what, haya kiko wapi? Hayo ndo wanafanya hata asijiachie mwenyewe. Co-parenting yao maskini, maana anaogopa vichambo vyao. Sasa subiri vichambo vianze vyetu sisi macho tu, maana Zari wetu anaishi akitukanwa We akionekana na Diamond eti aja move on. Wasema kwamba limewashuka. Haya sasa tuone sasa watasema nini, maana wametoka kumtukana Zari, kumbe bibi anakuja kuumbua baadaye. Badala ya kumwambia atafute shoga yake kuwakutanisha watoto wao, wako bize kumwelimisha Zari jinsi ya kufanya co-parenting. Zari ndio kaonyesha mfano, huyu anaiga, maana kaona kingunge mwenyewe hawezi kuacha mwanae peke yake, sembuse yeye ndio mtoto mmoja mdogo. Bora Zari tushamzoea, anajiachia na bibdadi wake, lakini huyu wakutaka kufurahisha wana Insta kazi anayo, atasubiri sana. Huyu sasa akaja mwambia kwamba oh my God, mambo ni magumu kweli kweli. Wasema kwamba uchunge wao ni kwamba tangu mwaka 2022 2023 Papa ameanza kuposti watoto wake halali alozaa, lakini wao wanajilazimisha tu kutaka kiki za kijinga ambazo hata hazipo. Wasema kwamba those hoes still have anything to do and say about Zari, Solo must be hitting them much because a Teremic boy and Fanta will hear their father on TV and in the radio. Eti Tanasha, we have no problem with her. NJ saw that kwamba bila jina la Zari kutajwa, mambo ya peji zao haziwezi kutembea, peji zao hazipati likes na followers kwa sababu Zari ndo habari ya mjini. Wanamwongea sana Zari kwa sababu ndo head, ndo title ya vichwa vyao vya peji zao za kipumbafu. Wasema Zari gives this dump sleepless nights, days, weeks, times, hours and years. Zari, I beg you, can not stop. Continue peppering these dumps until they get Wanasema kwamba serious gospel has serious mental health issues. What exactly does she means? Jamani, COVID-19 imeasirisha saikolojia ya watu wengi sana. Wapo tu wanasema sasa kama mama pacha anataka co-parenting ya hivyo, si ni yeye? Kwani imekuwa boarding school hiyo kwamba kila kitu kifanane? Kwanza hata huyo baba mtoto mwenyewe anataka kuwa na mama yao akiwepo, angekuwa hataki angewaambia asiwe anakuwa na tatizo nyota, sio kuwa hataki. Hii hivi toka alivyomfanyia kipindi kile pale Element, nadhani huyu mwanamke alijifunza akabidi aache kabisa kujipendekeza kwa Diamond Platnumz. Simba ni habari nyingine. Kaeni kwa kutulia, acheni kielele jamani, mnakira mnaboa kwelikweli nyie timu makasiriko. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Uweke comment yako chini nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza tumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.